Marehemu Mzee Karume alikuwa yeye ni mwanachama wa Yanga, lakini alipokuja Dar es Salaam mwaka 64 akaangalia, wakati kishakuwa yeye rais wa Zanzibar, akaangalia namna ya Yanga na Simba, na ndio vilikuwa vyama viwili tu vya mipira hapa. Alisaidia kuwajengea nyumba Yanga na mpaka leo ipo, na aliwapa fedha taslim Simba wanunue nyumba, na nadhani mpaka leo wanayo. Yanga oye! Kwa kusema kweli, hatuwezi kuvaa uhasama wa upumbavu na wa ujinga katika nchi yetu. Tunatakiwa tuvae kheri, salama na kujenga nchi yetu kwa imani, kitu kimoja kama tulivyo. Vyama vya mipira sio vyama vya kugombana, kwa sababu kama ingekuwa vyama vya mpira vinaleta hasama, basi siasa isingekuwepo nchi hii. Vyama vya mpira ndivyo vilivyosimama vikafanya kampeni mpaka tukafikia kuwa na tano na Zanzibar tukawa na Afro Shirazi. Kwa hivyo naomba vijana wa leo wasichukue siasa ya tamaa ya kutaka kuwa mawaziri au kutaka kuwa maraisi wakachanganya katika vyama vyao vya michezo ya mipira.